Baba Raila Amolo Odinga, kwa sababu ile umoja taifa yetu iko nayo, ile utulivu ambao tunaona Kenya hii ni kwa sababu ya baba kukubali kufanya kazi na William Ruto, si ndio hiyo? A country cannot develop without unity, and we want to thank Baba for being a statesman, for allowing the meeting of minds for the sake of the country Kenya. Tupigeni baba makofi kwa mambo ambayo amefanya. And what I want to tell the communities in Kenya, the unity of Kenya is not against any community. Ile njaa Mama Tiana anasikia hapa, ama ile uchungu anasikia sasa ile mtoto hana chakula, ni sawa na Mama Njeri kule Nyeri, ni sawa na Mama Kavindu kule Ukambani. We have more that unites us as a country than what divides us. So thank you, Baba, for being a statesman.
Karibuni mara nyingine, langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kuna jambo ambalo nataka tuweke wazi kulingana jinsi mambo ilivyo, ya kwamba Mheshimiwa Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja hafai kukuwa gavana mahali popote. Kuna kitu moja Miguna Miguna alisema ya kwamba Johnson Sakaja hafai, kwanza ameiba Nairobi kuiba, na nitakubaliana na Miguna Miguna kwa asilimia 100. Gavana huyu alionekana wazi ya kwamba wao ndio walichangia kutimuliwa Rigathi Gachagua kwa maslahi yao binafsi, kwa sababu Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliwaweka on toast. Anataka kujua pesa ya wafanyabiashara inafanya kazi gani hapa Nairobi. Cha ajabu ya kwamba Johnson Sakaja kwa sababu anaamini ya kwamba William Ruto hawezi kumsaidia kupata kiti mara ya pili hapa Nairobi, sasa ameanza kujongea ODM, ameanza kuzunguka Raila, ameanza kuzunguka viongozi wa chama cha ODM. Nataka niambie Johnson Sakaja kitu moja, ndiye ajue ya kwamba sisi kama vijana tunataka tu vitu mawili. Tunataka ajira kwetu kama vijana na tunataka utendaji kazi, ambapo hizo vitu zote hakuna mahali unaweza weka Johnson Sakaja. Sakaja afanyi kazi Nairobi. Nairobi ni chafu, Nairobi inanuka, Nairobi kila kitu imeharibika. Cha ajabu, Jumapili Sakaja alionekana ameenda Homa Bay, homecoming wa chairperson wa chama cha ODM. Swala ambalo unafaa kujiuliza Mkenya, Sakaja ni member wa ODM? La hasha. Lakini anatafuta jinsi atakombolewa, jinsi ataoshwa ili jinamizi ya ukosefu ya kufanya kazi hiondolee kwake. Tunataka kuambia Johnson Sakaja, aidha usunguke Raila, aidha usunguke Gladys Wanga, gavana mwenzako yenye pia afanyi kazi anafanya PR. Tunataka kuambia Johnson Sakaja, wa vijana wa Nairobi ndio watakutuma nyumbani. Kuna kisa moja ambayo ilikuwa inasemekana ya kwamba Sakaja huyu ameshika ODM mateka. Sasa Sakaja anataka kublackmail mbunge wa Westlands Mheshimiwa Tim Wanyonyi ili asipewe tiketi, ili Tim Wanyonyi arudishwe kule Bungoma. Tunataka kuambia Sakaja, haidha utasunguka Raila, utasunguka watu viongozi wa ODM, utasunguka Ruto, lakini wewe ni first PO Box, enda mpumzika kwenu Bungoma. Sakaja hafai kukuwa gavana. Sakaja madawa ziko Nairobi ambayo ni capital city. Sakaja huyu Mama Lucy, mama wanalala kwa floor, sakafu. Na kisha hawa mama ambao wanalala kwa sakafu kwa Mama Lucy Hospital wanalipa shilingi 1800 kwa kulala kwa sakafu yenye Sakaja hawezi enda kuangalia, yenye Sakaja huyu mmoja haana hutu kwa wakazi wa Nairobi jinsi wanalala chini kwa sakafu Mama Lucy, na kisha wanalipa shilingi 1800 analipia Sakaja kwa sababu yeye ndio governor wa Nairobi. Ndugu yangu Mheshimiwa Sakaja, wewe umekula Nairobi. Mheshimiwa governor, baada ya kuchagua Tim Wanyonyi kama governor, tutakufungulia mashtaka.
Ndio jua ya kwamba tuko serious 2027. Tutakufungulia mashtaka kama governor. Wacha kuzunguka ODM. Fanyia wananchi kazi. Wacha kuzunguka na viongozi wa ODM. Haitakusaidia. Kenya itakusaidia kama Sakaja ya kwamba utatekeleza kazi yako vilivyo jinsi ulivyochaguliwa. Ulikuwa nalia hapa, ukachaguliwa, watu wakawacha gavana wao Wazimio Polycarp Igathe, ukapigiwa kura na wananchi kwa sababu machozi ya uongo. Leo hii Sakaja badala afanye kazi ya Nairobi, Sakaja anazunguka Raila usiku na mchana. Sakaja huu mmoja anafuata Raila Odinga Bondo. Sakaja huu mmoja anafuata Raila Odinga Homa Bay. Inafaidi wana Nairobi nini? Hatufaidi. Inafaidi nani? Tumbo lake na wale viongozi wa ODM. Homecoming wa chairperson wa ODM inaingiana aje na utendaji kazi Nairobi? Sakaja sio member ya ODM. Sakaja hajachaguliwa na ODM. So Sakaja tuambie sasa ameacha kufanya kazi wa Nairobi, anafuata Raila Odinga. Sakaja anatuambia sasa ameacha kutufanyia kazi, anazunguka na viongozi wa ODM. We want to tell Arthur Johnson Sakaja kwamba stop my friend. Wacha kudanganya vijana wa Nairobi. Wacha kudanganya wana Nairobi. Nairobi inanuka. Wewe na huyu jamaa wako ya PR wa mtandao wa TikTok. Huyu jamaa wako anaitwa Mshiri ambaye anasema sijui waziri wa mazingira. Mazingira gani kama Nairobi inanuka? Sakaja anafanana na Mshiria. Watu wa PR, PR mingi kuzunguka kufunga baa ya watu usiku. Na hapa Nairobi chini hapa downtown hapa. Hapa tu kuna chafu kinanuka. Hangsunguka Nairobi, angalia vile Nairobi inanuka. Yaani ukiangalia CBD, uangalie mtaa, yote inafanana. Hakuna tofauti hapa ni jiji katikati hakuna. Hati hapa ni CBD, hakuna, inafanana wote. Nairobi inanuka ndugu zangu. Sakaja hafai kukuwa governor. Yule mtu anafaa kuletwa hapa ni gavana ambaye atachaguliwa na wananchi. Si gavana amechaguliwa na bwenyenye, waizi, wakora, buroka ambao wanaua Wakenya na mambo uchumi. Nairobi hii MCAs hawajui tax collector ni nani. MCAs ama Nairobi County Assembly hawajui ni nani amesimamia mambo ya kuchukua ushuru ya Nairobi. Hawajui tax collector ni nani wa Nairobi. Hawajui, hajulikani. Kwa sababu gani? Hawana system. Ni system ya kukula wafanyabiashara na wananchi wa Nairobi through Sakaja na marafiki zake bwenyenye wa Kenya. Kenya ilisangaza ya kwamba Sakaja sasa anafokewa Homa Bay kwa sababu anaona ya kwamba kuna watu wanafaa kukuwa governor, anataka kuzuia. Nataka kuambia Sakaja, unaona ile siasa ya 1942 ya kina Raila Odinga, hakina William Ruto, hatuko hapo. Hapo tuliama. Ndio maana ulichaguliwa governor. Ungekuwa na governor, ungekuwa governor ambaye anatumia akili yake binafsi vizuri kama mwanadamu, kama kiongozi, aungesikiza watu wa ODM, aungesikiza watu wa UDA. Ungefocus na masuala ya maendeleo ya kusaidia Wakenya wa chini wa tabaka mbalimbali. Hawa Wakenya waliacha candidate wao maarufu sana na Raila Odinga. Kumbuka akina Raila Odinga walikuwa na candidate wao, akashindwa. Leo hii umesahau ya kwamba Wakenya waliacha candidate ya Azimio wakakuchagua. Sasa unaona ya kwamba wewe unafuata Raila Odinga. I want to tell you Mheshimiwa Sakaja ya kwamba unaenda nyumbani. Mheshimiwa Sakaja, unaenda nyumbani bila kupingwa, unaenda nyumbani bila kusurutishwa, unaenda nyumbani kwa sababu umeshindwa na jukumu lako kama governor wa Nairobi. Ambia Sakaja kutweng kwa mtandao. Ambia Sakaja kupiga PR kwa mtandao. Ambia Sakaja kusema mambo yenye haifai kwa sisi. Governor yenye anajificha. Governor hawezi jitokeza kuongelesha wananchi waliompigia kura. Ni wapi utaona function ya Sakaja? Hakuna. Utamuona New York, South Africa, utamuona China, Dubai, Qatar, Wakienda kuangalia miradi zao ambao wanajenga huko. Mwananchi wa kawaida wako wapi? Mwananchi analala chini kwa sakafu, gavana yuko, hawezi zungumuza, hawezi sema lolote na hawezi tembelea hospitali. Kwa sababu gani? Wao ndio chanzo ya umaskini ya wana Nairobi hapa. Ndugu yangu wana Nairobi, ukifuata tena Johnson Sakaja, ukimfuata tena Johnson Sakaja, mwana Nairobi, ukifuata tena Sakaja, I think tutakuwa na shida kwa kweli zetu kama wana Nairobi. Nairobi haifai. Sonko ameshinda Sakaja mara milioni. Mike Mbuvi, Sonko alipokuwa senator alikuwa anasukuma Kidero. Sonko alipokuwa governor alikuwa anasukuma wale wakora wa kukula hospitali, aswa wale wa Pumwani na hapa Mama Lucy. Sonko alikuwa anakuja usiku wa manane. Lakini Sakaja kwa sababu baba yake alikuwa tajiri, alikuwa anafanya kwa serikali ya Moi, Sakaja hajawahi teseka. Sonko ndio mtu ameteseka, na Sonko alikuwa anajali maslahi ya Mkenya. Kama kuna governor ambaye ametuwahi kwa hapa Nairobi ni Mike Mbuvi Sonko. Lakini huyu wa Kutweng, huyu wa South Africa, huyu wa Dubai, huyu wa Raila Odinga, huyu anazunguka ODM huyu, my friend wa Kenya, tusifanye makosa kuchagua Sakaja tena kama governor wetu Nairobi. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta. Asanteni na mnisikize, msichague Sakaja tena. Asanteni sana.